Sema sijui nisemeje, kama ni kuringa sijui niringe kwa namna gani na kwa kiasi gani, lakini kwa niaba ya wajubileri wenzangu naomba niseme tu kwamba yote hayo ni katika furaha inayotokana na mkono wa Bwana uliokaa nasi kwa muda wote huu wa miaka 50. Kwa kweli sio kwa uwezo wetu, ni kwa neema zake Mungu. Mkono wa Bwana umetenda makuu juu yetu. Mkono wa Bwana umekuwa unasafiri na sisi, tunaamini hivyo kabisa kabisa, kwa muda huo wa miaka 50. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Mungu sana. Pale mwanzoni miaka 50 iliyopita, kama vile tuliimba wimbo kama huu: ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi. Yewomi, Mungu wangu. Hapa hili neno hapa ni neno la kushangaa, jinsi unavyoweza kushindwa kueleza kitu chochote ambacho kinazidi nguvu au hakieleweki. Na kitu cha namna hiyo tunasema daima ni kitu cha Mungu, ni kitu cha Mungu kwa kweli, na ndivyo alivyopanga. Na kama mitume wake, kama watumishi wake, tumeonja kweli upendo wake, na ndio maana leo tunapaswa kumshukuru Mungu sana na kuimba ule wimbo wa kumshukuru Mungu tukisema: nimrudishie Bwana, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina. Asanteni sana. Kwa kweli ni jambo la kustahili, au tuseme kwa kifupi ni jambo la kimungu, sio la kibinadamu kwa kweli. Ila sasa kuna wengine wanaoweza kufikiri kwamba ni kwa zamu. Kwa kweli sio kwa zamu, hakuna cha zamu hapa kwa kweli. Mambo ya Mungu hayana zamu. Kwa mfano Baba Askofu classmate wetu alipokuwa askofu, sisi tukafikiri na sisi pia hapo hapo tutaupata. Kufumba na kufumbua akawa askofu mkuu, tukasema sasa tunajongea jongea, labda kesho kesho kutwa ni mimi au Kelewa au nani. Mpaka sasa hata umonsinyori hatujaupata. Wengine wanaweza kufikiria ni swala la zamu, sio swala la zamu. Kwa mfano watani wetu kama Padre Soka pale na kina Kilawe pale wanaweza kufikiri kwamba ni swala la zamu. Hakuna cha zamu katika mambo haya, ni mpango wa Mungu. Tumshukuru Mungu kwa pamoja, mpeni Mungu sifa na shukrani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Yamani, Askofu Mkuu Jimbo Katoliki Kuu la Arusha, Mhashamu Baba Askofu Ludovick Minde, Askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi, Wakili wa Askofu Mheshimiwa Padre Deogratias Matika, na pia Vika General wetu kutoka mgeni wetu kutoka Shinyanga, mamonsinyori wote, mapadi ndugu zangu wote, watawa wote wa kike na wa kiume, na watu wote katika Umoja wa Taifa la Mungu, Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Vilindi vya mioyo yetu vimejaa maneno ya shukrani. Tunapenda na hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito aliyotujalia na kututegemeza katika utume wake tangu mwanzo hadi sasa miaka 50. Tunamuomba aendelee bado kutupa afya njema na nguvu za kuendelea kumtumikia vema kama mapadre mpaka mwisho. Kwa heshima ya pekee tunamshukuru sana Baba Askofu wetu Mhashamu Askofu Ludoviki Joseph Minde kwa kuthamini utume wetu na kutupa ushirikiano wa dhati katika utume na kuifanya siku hii ikawa jinsi ilivyo. Tunamshukuru na kumwombea pumziko la milele na la amani hayati Baba Askofu Joseph Sipendi aliyetupokea katika utume huu kwa kutuwekea mikono. Tunawakumbuka pia ndugu zetu mapadre wa kundi letu waliokwisha kutangulia mbele za haki. Wapumzike kwa amani. Tunawashukuru sana wazazi wetu na ndugu zetu ambao walitupa sana moyo katika safari yetu ya wito, na kama mapadre wakatutia moyo wa kujiamini na kutufanya tukaweza kufanya utume wetu kwa furaha mpaka sasa. Tunawashukuru sana ndugu zetu mapadre, hasa wale tuliokutana nao katika vituo vya utume, kwa upendo na ushirikiano wa daima waliotupa katika utume wetu kwa muda huo wote, na Mungu awabariki sana. Aidha, tunawashukuru sana watawa wote wa kiume na wa kike, hasa wale tuliokutana nao katika vituo vya utume kwa kutuwezesha kutimiza wajibu wetu katika utume kwa utendaji wao mbalimbali na majitoleo yao kwa ajili ya kanisa. Pia tunawashukuru waamini wote, hasa wale tuliokutana nao, tuliofanya nao kazi katika vituo mbalimbali, na wote waliosikia mafundisho yetu wakafurahi na kuimarika katika Ukristo wao. Tunawaombea wote baraka tele. Pamoja na shukrani zetu, tunasukumwa pia kukiri kuwa yale mema tuliyoweza kufanya katika utume tumewezeshwa na Mungu mwenyewe. Hakika sio kwa uwezo wetu au jeuri yetu, bali ni kwa neema na msaada wa Mungu na watu. Mtakatifu Paulo anasema, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. Pale ambapo pamekuwa na mapungufu ya kutokufanya vyema au ilivyotupasa, tunaomba radhi kwa Mungu na kwenu. Wapendwa taifa la Mungu, kwa muda wa miaka 50 ya utume tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali katika jimbo letu, kielimu, kiuchungaji na kimaendeleo kwa ujumla. Mabadiliko haya yametokana na jinsi maaskofu wetu Katika awamu zote hadi sasa walivyoimarisha taaluma kwa mapadre, jambo ambalo sasa tunajivunia sana. Tunao sasa mapadri, maprofesa, madokta kielimu na madaktari wa afya, hata na mawakili wasomi na wataalamu wa mambo mbalimbali. Hakika tuko vizuri, tumshukuru Mungu. Iliyopo sasa, ndugu zangu mapadre, ni kushirikishana haya kisinodi katika umoja na ushirikiano na askofu wetu, kusogeza jimbo letu mbele na kufikia malengo tarajiwa pande zote. Aidha, kwa upande wa uinjilishaji, tunaomba jicho la pekee lielekezwe kwa ukanda wa tambarare ambako uinjilishaji wa kimisionari unahitajika sana. Tunaamini kuwa hili litawezekana katika mtazamo wa pamoja, sio tu wa Baba Askofu mwenyewe, bali pamoja na sisi mapadri wote kujali. Tusipambe mno huko mlimani, bali tutazame pia huko tambarare. Wahashamu mababa askofu na taifa lote la Mungu, tunasema tena asante kwa Mungu kwa baraka za siku hii ya leo, na kwenu nyote mliofika tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Accedat in nobis Dominus dignem sui amoris et flammam aeternae caritatis. Amen. Bwana awashe ndani yetu moto wa upendo wake na mwako wa mapendo ya milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.